فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni fiqhi.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Fi kaifiyati salati, katika namna ya kumswalia, ala almayiti, juu ya maiti. Fa idha arada, na kama akitaka, an yusallia alayhi, amsalie juu yake, falyatatahhar, basi ajitahirishe, awalan, mwanzo, thumma yastaqbilu alqiblata, kisha aelekee kibla, nawiyan, hali ya kuwa ni mwenye kunuia, as-salata, sala. Wayaqulu, na aseme, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma, ewe Mola, ighfir, wasamehe, lilmu'minina, waumini wa kiume, walmu'minati, na waumini wa kike, alahyai, walioko hai, minhum, miongoni mwao, walamwati, na waliokufa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma, ewe Mola, ighfir lahu, msamehe yeye, warhamhu, na umrehemu yeye, waafihi, na umwafu yeye, waafu anhu, na umsamehe yeye, waakrim, na utukuze, nuzulahu, mashukio yake, wawasi' na ukunjue, madkhalahu, mahali pake pa kuingia, waghsilhu, na umwoshe yeye, bilmai, kwa maji, wathalji, na theluji, walbaradi, na barafu, wanaqihi, na umtakase yeye, min alkhataya, kutokamana na makosa, kama yunaqqa thawbu, kama nguo, alabyadu, nyeupe, min addanasi, kutokamana na ongo. Waabdilhu, na umbadilishe yeye, daran, nyumba, khairan, bora zaidi, min darihi, kuliko nyumba yake, wa ahlan, na jamaa, khairan, bora zaidi, min ahlihi, kuliko jamaa zake, wa zawjan, na mke, khairan, bora zaidi, Zawjihi, kuliko mke wake. Waadkhilhu, na umwingize yeye, aljannata, peponi. Waidhhu, na umlinde yeye, min adhabi lqabri, kutokamana na adhabu ya kaburi, wa fitnatihi, na fitna zake, wa min adhabi nnari, na kutokamana na adhabu ya moto. Allahumma, ewe Mola, ighfir, msamehe, lihayina, aliyoko hai wetu, wa mayitina, na aliyekufa wetu, wa shahidina, na aliyehudhuria wetu, wa ghaibina, na aliyoko mbali wetu, wa saghirina, na mdogo wetu, wa kabirina, na mkubwa wetu, wa dhakarina, na mwanaume wetu, wa unthana, na mwanamke wetu. Allahumma, ewe Mola, man, yule ambaye kwamba ahyaitahu, umemfisha yeye, minna, miongoni mwetu sisi, fa ahyihi, basi mpe yeye, ala lislami, juu ya Uislamu. Waman, na yule ambaye kwamba tawafaitahu, umemfisha yeye, minna, miongoni mwetu sisi, fatawaffahu, basi mfishe yeye, ala limani, juu ya imani. Allahumma, ewe Mola, la tahrimna, usitukoseshe sisi, ajrahu, ujira wake, wala tudhillana, wala usitupoteze sisi, baadahu, baada yake. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma, ewe Mola, la tahrimna, usitukoseshe sisi, ajrahu, ujira wake, wala taftinna, wala usitufishe sisi, baadahu, baada yake. Waghfir lana, na utusamehe sisi, walahu, na yeye. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu. Wayaqulu, na atasema, fi duai, katika dua, litifli, kumwambia mtoto. Allahumma, ewe Mola, ighfir lahu, msamehe, warhamhu, na umrehemu yeye. Allahumma, ewe Mola, ighfir, msamehe, lihayina, aliyoko hai wetu, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Allahumma, ewe Mola, ij'alhu, mjalie yeye, faratan, ni kipea njia, ila abawaihi, kwa wazazi wake wawili, wasalafan, na ni kitangulizi, wa dhukhran, na ni akiba, wa idhatan, na mawaidha, wa itibaran, na mazingatio, wa shafian, na mwenye kushufaia, wa thaqil, na ufaji uzito, bihi, kwa fadhili yake, mawazinahuma, mizani ya wawili hao, wa afrighi sabra, na umimine subra, ala qulubihima, juu ya nyoyo za wawili hao, wala taftinhuma, wala usifitinishe wawili hao, baadahu, baada yake, wala tahrimhuma, wala usiwakoseshe wawili hao, ajrahu, ujira wake.
Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi zakati, katika zaka. Wahia, na hiyo zaka, ismun, ni jina, lilqadri lmukhraji, kwa kiasi kinachotolewa, anil mali, kwa ajili ya mali, wa anil badani, na kwa ajili ya kiwiliwili. Watajibu, na yapasa, zakatul mali, zaka ya mali, fi thamaniyati asnafin, katika mbea nane. Minhu, kutokana minhu, miongoni mwa hizo mbea nane, annaqdani, ni mali ya fedha na dhahabu, walibilu, na ngamia, walbaqaru, na ng'ombe, walghanamu, na mbuzi, walqutu, na chakula, watamru, na tende, walinabu, na zabibu. Wa shurutu wujubiha, na sharti ya kupasa hiyo zaka, sittatun, ni mambo sita. Alislamu, ni Uislamu, walhurriyatu, na uungwana, walmilku tamu, na milki iliyotimia, waniswabu, na kiwango, wa mudhiyu lhauli, na kupitiwa na mwaka, filhauliyi, katika chenye kupitiwa na mwaka, wa saumu lmashiyati, na kulima wanyama wenye kulisha. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi niswabi ma, katika kiwango cha kile ambacho tajibu fihi, yapasa ndani yake, azzakatu, zaka. Wa nisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu, 20 mithqalan, ni mithqali 20. Wa nisabu lfidati, na kiwango cha fedha, miata dirhamin, ni dirhamu 200.
Wala budda, hapana jinsi ya budi, fihima, katika hizo mbili, min alhauli, kutokamana na kuzungukiwa na mwaka, illa ma, isipokuwa kile ambacho haswala, kimepatikana, min madinin, kutokamana na madin, au rikazin, au mali ya dafina. Wayajibu, na yapasa, fi ghairi rikazi, katika isiyokuwa mali ya dafina, rubu lushri, robo ya fungu la 10. Wa fi rikazi, na katika mali ya dafina, wa huwa, na hiyo mali ya dafina, dafinu ljahiliyati, ni dafina ya jahiliya, kilichozikwa wakati wa jahiliya. Alkhumusu ni khumus. Wa nisabu tijarati, na kiwango cha biashara, niswabu ma, ni kiwango cha kile ambacho ushturiyat bihi, kimenunuliwa kwayo, minan naqdaini, kutokamana na mali ya fedha na dhahabu. Wala yu'tabaru, wala haizingatiwi, illa akhira alhauli, illa mwisho wa mwaka. Wayajibu fiha, na yapasa ndani yake, rubu ushri alqima, robo ya ushri alqimati, ya hicho qima. Bismillahi rrahmani rrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi zakati, katika zaka. Wahia, na hiyo zaka, ismun, ni jina, lilqadri lmukhraji, kwa kiasi kinachotolewa, anil mali, kwa ajili ya mali, wa anil badani, na kwa ajili ya kiwiliwili. Watajibu, na yapasa, zakatul mali, zaka ya mali, fi thamaniyati asnafin, katika mbea 8. Minhu, miongoni mwa hizo mbea 8, annaqdani, ni mali ya fedha na dhahabu, walibilu, na ngamia, walghanamu, na mbuzi, walqutu, na chakula, nafaka zile, watamru, tende, walinabu, na zabibu. Wa shurutu wujubiha, na sharti ya kupasa hiyo zaka, sittatun, ni mambo sita. Alislamu, ni Uislamu, walhurriyatu, na uungwana, walmilku tamu, na milki iliyotimia, wannisabu, na kiwango, wa mudhiju lhauli, na kupitiwa na mwaka, fil hauliyi, katika chenye kupitiwa na mwaka, wa saumu lmashiati, na kulisha wanyama wenye kulisha. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi niswabi ma, katika kiwango cha kile ambacho tajibu fihi, yapasa ndani yake, azzakatu, zaka, wa nisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu, 20 mithqalan, ni mithqali 20. Wa nisabu lfidhati, na kiwango cha fedha, miata dirhamin, ni dirhamu 200. Wala budda, hapana jinsi ya budi, fihima, katika hizo mbili, min alhauli, kutokana na kuzungukiwa na mwaka, illa ma, isipokuwa kile ambacho hasala, kimepatikana, min madinin, kutokana na madin, au rikazin, au mali ya dafina. Wayajibu, yapasa, fi ghairi rikazi, katika isiyokuwa mali ya dafina, rubu lushri, robo ya fungu la 10. Wa fi rikazi, na katika mali ya dafina, wa huwa, na hiyo mali, dafinu ljahiliyati, ni dafin ni iliyozikwa wakati wa jahiliya. Dafinu ljahiliyati ni iliyozikwa wakati wa jahiliya. Alkhumusu, utatoa khumus. Wa nisabu tijarati, na kiwango cha biashara, nisabu ma, ni kiwango cha kile ambacho ushturiyat, kimenunuliwa, bihi, kwayo, minan naqdaini, kutokana na mali ya fedha na dhahabu. Wala yu'tabaru, wala hakuzingatiwi, illa akhira alhauli, wala yu'tabaru, wala haizingatiwi, illa akhira alhauli, isipokuwa mwisho wa mwaka. Wayajibu fiha, na yapasa ndani yake, rubu ushri alqimati, Robo ya ushri ya hicho qima. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo, fi zakati, katika zaka. Wahiya, nayo zaka, ismun, ni jina, lilqadri lmukhriji, kwa kiasi kinachotolewa, anil mali, kutokamana na mali, wa anil badani, na kutokamana na kiwiliwili. Watajibu, na pasa, zakatul mali, zaka ya mali, fi thamaniyati asnafi, katika mbea nane, minhum, miongoni mwazo, annaqdani, ni mali ya fedha na dhahabu, walibilu, na ngamia, walbaqaru, na ng'ombe, walghanamu, na mbuzi, walqutu, na chakula, watamru, na tende, walinabu, na zabibu. Washurutu wujubiha, na sharti ya kupasa kwake, sitatu, ni sita. Alislamu, ni Uislamu, walhurriyatu, na uungwana, walmilku tamu, na milki iliyotimia, wanisabu, na kiwango, wa mudhiyu lhauli, na kupitwa na mwaka, fil hauliyi, katika kupitwa na mwaka, wasaumu mashiyati, na kulisha wanyama wenye. Faslun, hichi ni kigawanyo, fi nisabi ma, katika kiwango kile ambacho kwamba tajibu fihi, inapasa ndani yake, azakatu, zaka. Wanisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu, 20 mithqalan, ni mithqali 20. Wanisabu lfiddati, na kiwango cha fedha, miata dirhamin, ni dirhamu 200. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, fihima, katika mbili hizo, min alhauli, kutokana na kuzunguka na mwaka, illa ma, isipokuwa kile ambacho kwamba hasala, kimepatikana, min madini, kutokana na madini, au rikazi, au mali ya dafina. Wayajibu, na yapasa, fi ghairi rikazi, katika isiyokuwa mali ya dafina, rubu al-ushri, robo ya fungu la kumi. Wa fi rikazi, na katika mali ya dafina, wa huwa, nayo, dafinu ljahiliyati, ni yaliyozikwa wakati wa jahiliya, alkhumsu, utatoa fungu la tano. Wanisabu tijarati, na kiwango cha biashara, nisabu ma, ni kiwango kile ambacho kwamba ushturiyat, kimekurudishwa, bihi, kwayo, minan naqdaini, kutokana na mali ya fedha na dhahabu. Wala yutabaru, wala haizingatiwi, illa, isipokuwa, akhira alhauli, mwisho wa mwaka. Wayajibu, na yapasa, fiha, ndani yake, rubu ushri, robo ya fungu la kumi, alqimati, kima.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun fi zakati. Leo masala yaliyoko mbele yetu ni masala ya kutoa zaka. Tumezungumza ibadati mpaka mwisho, tukamalizia na ibada ya kumswalia maiti. Sasa tuingia katika ibada sampuli nyingine ambayo ni kutoa zaka. Asema wahia, na hilo neno azzaka, ismun lilqadri lmukhraji, ni jina la kiasi kinachotolewa anil mali wa anil badani. Zaka ziko mara mbili, kuna zakatul mali na kuna zakatul badan. Tuna zakatul mali na zakatul badan. Zakatul mali ni waitakasa ile mali yenyewe, ile zakatul mali waitakasa ile mali yenyewe. Zakatul badani ni ile inayoitwa zakatul fitri, wautakasa mwili wako. Na zakatul badani ni ile inayotolewa baada ya mwezi wa Ramadhani. Ukisikia zakatul fitri, zakatul fitri katika jina lingine huitwa zakatul badani. Lakini zakatul mali ni ile ambayo kwamba twaiona mali sampuli 8 ndizo ambapo kwamba hutolewa hiyo zaka. Kama una mali ambayo haingii katika hii sampuli 8, basi hiyo mali haitolewi nini? Haitolewi zaka. Wa hiya ismun lilqadri almukhraj anil mali wa anil badani. Kisha watajibu zakatul mali fi thamaniyati asnafin. Tumeanza na zakatul mali, zakatul badan takuja mbele. Mea 8 au vitu vinane au mali sampuli 8 ndizo zinazotolewa zakatu Almali. Minhu, miongoni mwa hizo mbea nane, annaqdani, ni mali ya fedha na dhahabu. Dhahabu hutolewa zaka kama ambavyo fedha hutolewa nini? Zaka. Hizi mbili ukizichanganya huitwa nini? Annaqdani. Tafahamiana. Na huu ni uslubu wa lugha ya Kiarabu, huvichanganya vitu viwili viwili tofauti wakaifanyia muthanna. Baba na mama al-abawani, jua na mwezi al-qamarani. Tafahamiana. Usiku na mchana almalawani, na mifano kama hiyo. Tafahamiana mashekhe. Kwa hivyo an-naqdani ni mali ya fedha na dhahabu. Walibilu, ngamia pia hutolewa zaka, tutakuja kuyaona. Walbakaru, ng'ombe. Walghanamu, mbuzi. Na tukimzungumza mbuzi, kondoo naye pia ameingia kwa mbuzi. Kondoo ahesabiwa ni jinsi ya mbuzi. Walqutu, chakula, nafaka zile hutolewa zaka. Watamru, tende. Walinabu, na zabibu. Hizi ni mali sampuli nane ambazo Mwenyezi Mungu akikujalia ukizimiliki itakulazimu usifanye nini mashehe? Usitolee zaka. Wa shurutu wujubiha, sharti ya kupasa kutoa zaka sittatun, ni sharti sita. Kwanza ni alislamu. Anayetoa zaka mwenye hizo mali, anayetoa zaka ni lazima awe ni Muislamu, na kama si Muislamu zaka yake itaswihi, lakini lazima atoe. Yani sheria ya mlazimu atoe, lakini hata akitoa sheria haitoswihi. Narejelea tena, sheria ya mlazimu atoe, lakini hata akitoa, kwa nini? Naam, kwa sababu zaka yatakania, na huwezi ukatiania ila uwe nani? Ni Muislamu. Sasa mashekhe, ndio zile mnazosoma katika usulul fiqhi, walkufaru mukhatabuna bifuru'i ash-sharia wa bima la budda illa minhu. Makafiri wamehutubiwa na furu'i sharia, lakini wamehutubiwa na kile ambacho hakina budi. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallin. Je, kama wangeliswali ingelikubaliwa swala yao? Haikukubaliwa, lakini watakwenda kuadhibiwa kwa sababu hawakuswali. Hadhir. Sharti ya pili, walhurriyatu, uungwana. Walhurriyatu, uungwana, sio muungwana. Walhurriyatu, na uungwana. Tafahamiana nisba hiyo. Alhurriyatu ni nisbatun ila alhurri, uungwana. Walmilku tamu walhurriya, ina maana mtumwa akitoa zaka haiswihi. Walmilku tamu, na milki iliyotimia. Walmilku atamu, na milki iliyotimia. Ikiwa milki haijatimia huwezi ukatoa nini? Zaka. Tufahamiana, milki manake ile mali umeimiliki wewe mwenyewe, mwida hujaimiliki au milki haijatimia katika mali ile, milki ni nusu, huwezi ukafanya nini? Ukaitolea zaka. Tufahamiana, kama mali ya mukataba au mali ya mukatab. Mukatab ni mtumwa ambaye mmekubaliana kuletea mali kiasi fulani ili awe muungwana. Inatakikana ule mtu umpe muda mara mbili katika kulipa. Kile alichokulipa kikazungukiwa na mwaka, tofahamiana, huwezi ukatoa zaka sababu milki haijatimia. Kwa nini haijatimia? Kwa sababu ule mtumwa ana uhuru wakati wote wa kubadilisha ile kitaba ikawa hataki tena. Sawa. Kwa hivyo ni almilku tam. Wanisabu, kiwango. Mali inayotolewa zaka lazima ifike kiwango, kama mtakavyokuja kuona huko mbele. Haina maana ukiwa na tayari kushakumiliki mbuzi mmoja watoa zaka, la, kuna kiwango chake. Fahimtum?
Wa mudhiyu lhauli fi lhauliyi, na kupitiwa na mwaka katika yenye kupitiwa na mwaka. Mali zinazotolewa zaka hizi asnafi tulizozisoma, kuna mali ambazo zaka yake ni zipitiwe na mwaka, kama dhahabu lazima ipitiwe na mwaka, fedha, ngamia, ng'ombe, mbuzi. Sawa, hizo hufanya nini? Huzungukiwa na mwaka. Kuna mali ambazo hutolewa zaka hazizungukiwi na mwaka. Kuna mali ukishakuzipata tu wazitolea zaka, kwa mfano zabibu. Sasa twafahamiana, wewe ukiniambia nikivuna zabibu niweke mpaka mwaka ndio nitolee zaka, si hiyo tayari ishaoza hiyo? Fahimtum? Nafsi ya kuivuna utaitolea zaka. Nafaka alqut utaitolea zaka nafsi ya kuipata. Tunazo mali kama kina arrikaz ambazo tuna kama maadin, hizi hutolewa zaka kwa nafsi ya nini? Ya kuzipata, kuzimiliki na mfano wa hizo. Na ndio akasema wa mudhiyu lhauli fil hauliyi, na kupitiwa na mwaka katika ile ya kupitiwa na mwaka. Kisha wasaumul mashiyati, wasaumul, na kulisha wanyama wenye kulisha, wale wanyama kina mbuzi, ng'ombe, kondoo, nani, hawa ni lazima wawe walisha, ndio tufanye nini? Tuwatolee zaka. Faslun, tuingie katika mnakotoa zaka au kiwango. Faslun fi nisabi ma, katika kiwango ambacho tajibu yapasa fihi, ndani yake azakatu zaka. Wa nisabu dhahabi 20 mithqalan, kiwango cha dhahabu ni mithqali 20. Ina maana ikipungua mithqali 20 huwezi kutoa zaka, sawa. Na wale masonari wazijua hizi mithqali 20 huwa ziko namna gani. Wa nisabu lfidati miata dirhamin, kiwango cha fedha ni dirhamu ngapi? 200. Wala budda fihima, hakuna budi katika hizi mbili, min alhauli, hizi ni katika hauli, hizi mbili lazima zipitiwe na nini? Mwaka. Illa ma, isipokuwa ile ambayo haswala imepatikana min madinin au rikazin, kutokana na madini au rikazi. Madini, umekwenda ukanunua shamba lako, wakati walichimba ndani ukapata madin, ukapata vitu ambavyo ni vito vya thamani. Umechimba ardhi yako mwenyewe, unataka kujenga nyumba, ukaenda ukakuta kina yakuti, kina almasi, vito vya thamani. Hivi havizungukiwi na mwaka. Hivi ukishakuvipata vitolea zaka pale pale, pengine itakuwa ni yako. Warikaz au rikazin au mali ya dafina, umechimba, na haya ni mambo ya jahilia, hii mali ya dafina, lakini umechimba ukenda ukakuta jifuko limejaa mihela, tofahamiana, ile haizungukiwi na nini? Mwaka. Pale pale ukishakuchukua utaitolea nini? Zaka. Tumeelewa tofauti ya maadini. Yusuf, uko hapa wewe? Bwana Nzuba? Naam, tumeelewa tofauti ya maadini na rikazi. Hizi mbili tumesema hazizungukiwi na mwaka. Wayajibu yapasa fi ghairi rikazi, katika isiyokuwa rikaz, mali ya dafina, rubu lushri, robo ya fungu la 10. Yani hiyo maadin, ukenda ukachimba ukapata maadin kwenye ardhi yako, sawa, zaka yake utatoa rubu lushri, robo ya fungu la 10. Utaigawanya mafungu 10, kisha lile fungu la 10 utaligawanya mara 4, ile robo moja ile ndio utakayotoa zaka. Ni hasara hiyo? No, ni hasara hiyo. Yani wewe umekwenda kwenye ardhi yako umechimba umpata madini, kisha ile madini waigawanya mafungu 10, kisha lile fungu la 10 waligawanya mara ngapi? Mara 4. Kisha wachukua robo moja ndio wapeana zaka. Ina maana una 9 Na mafungu mangapi tena kwa juu? Matatu. Ni hasara hiyo. Naam. Basi kuna watu wana ugumu kutoa, aona kama ambaye akitoa hiyo robo ashakasirika, yeye ashakuwa maskini. Tafahamuna ya shabab? Hiyo ni katika mali ambayo si rikazi, ni katika mali ya dafina. Wa fi rikaz, na katika rikaz. Rikaz asema wa huwa dafinu ljahiliyati, ni mali iliyozikwa wakati wa jahilia. Sawa, kwa wakati wa leo haitumiki, yani hakuna, lakini dafina ni mali, rikazi ni mali iliyozikwa wakati wa jahilia, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema alkhumusu, utatoa nini? Khumus. Utatoa nini mali ya dafina? Khumus. Sawa, piganya mafungo matano, moja litalitoa moja, manne yatakuwa ni yako. Wa nisabu tijarati, na kiwango cha biashara. Niswabu ma, ni kiwango cha kile ambacho ushturiyat bihi, kimenunuliwa kwayo, minan naqdaini, kutokamana na mali ya fedha na dhahabu. Kiwango cha biashara, zaka, ukitaka kutoa zaka ya biashara sawa. Ikiwa biashara yako umeianzisha kwa dhahabu, yani kapitali yako ilikuwa ni dhahabu, tufahamiana, wakati wa kutoa zaka utapiga hisabu kwa dhahabu, na ikiwa kapitali yako ilikuwa ni fedha utapiga hisabu kupitia kwa nini? Ndiyo maana hili neno wa niswabu atijarati, niswabu mashturiyat bihi minan naqdaini, yategemea pesa yako ulioasisia biashara yako ni gani. Kama ni dhahabu, tufahamiana, mimi nimefungua kampuni ya unga ala sabil mithal, lakini capital yangu ilikuwa ni dhahabu, si ndio? Basi nikitaka kutoa zaka nikizungukiwa na mwaka, hisabu yangu nitafanya kupita kwa dhahabu, na ikiwa ni fedha, hisabu yangu nitafanya kupita kwa nini? Kwa fedha. Wala yu'tabaru illa akhir alhauli, haizingatiwi hili illa mwisho wa mwaka, halizingatiwi illa mwisho wa mwaka, ile mali ipitiwe na mwaka. Biashara yako umeianza mwezi wa Rajabu, kupitiwa na mwaka ni mpaka uingiliwe na Rajabu. Wayajibu, na yapasa, fiha, ndani yake, rubu ushri lqimati, ndani yake yapasa robo ya ushri ya qima. Watu wametofautiana. Kwa mfano biashara umeanzisha na pesa ya Kenya, watu wametofautiana baina yenye kusema kwa kila mia ni shilingi 2 na sumni na mifano yake dhahiri. Na niliwahi kuambia katika safina ya kwamba kuna ikhtilafu haswa katika pesa yetu ya sasa, zaka yake utaitoa namna gani. Lakini kwa ufupi, ikiwa umeanzisha biashara, ile pesa unayoanzishia nayo ndio utakayokuwa baada ya mwaka ukiipigia ile biashara, ukijua na zaka kiasi gani. Turudi nyuma mashekhe, tuulizane maswali kidogo katika haya ambayo kwamba tumeyasoma. Tumesema zaka ziko sampuli ngapi? Zaka ziko sampuli ngapi? Ya kwanza, naam, zakatul mali. Ya pili, zakatul badani. Tumesema zakatul badani kwa jina lingine yaitwa zakatul fitri. Mali zinazopasa kutolewa zaka ni mali gani? Naam, sampuli 8. Ya kwanza, naam, mali ya fedha na dhahabu. Pili, ngamia. Tatu, ng'ombe. Nne, mbuzi. Tano, chakula nafaka. Sita, tende. Saba, zabibu. Nane, naam, fedha na dhahabu hizo zilikuwa ni mbili tayari. Tumefahamiana?
Jumla zimekuwa ni ngapi? Jumla zimekuwa ni 8. Mtu ambaye ana kuku kama mwalimu wetu, mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie, una kuku wengi sawa, akizungukiwa na mwaka unayo, watoa zaka kuku wangapi? Naam, mabata. Naam, mtamwambia kwamba yeye hatoi zaka, si ndio? Si ndio hivyo? Kwa sababu si wanyama wenye kulisha wale. Fahimtum? Sharti ya kutoa zaka ni sharti ngapi? Ya kwanza Uislamu, sharti ya pili uungwana, sharti ya tatu milki iliyotimia, sharti ya nne ni kiwango kiwe kimetimia. Sharti ya tano ni kuzungukiwa na mwaka kwa chenye kuzungukiwa na mwaka. Sharti ya mwisho, naam, ni wanyama wale wawe walisha, si ndio? Dhahabu zaka yake ni kiasi gani? Naam. Na fedha zaka yake ni ngapi? Dirhamu 200, si ndio hivyo? Hizi fedha na dhahabu annaqdani ni katika zinazozungukiwa na mwaka au ni zile ambazo ukipata tu watoa zaka? Ambazo ni mpaka zungukiwe na mwaka na ni pesa, ni mali uliyoipata kwa njia gani? Naam, kwa shimo tu ukipata zako. Mambo gani Sefu bwana? Mali ambayo ukiipata tu waitolea zaka ni mali sampuli ngapi? Ni mali sampuli ngapi? Mbili. Ya kwanza maadini, ya pili mali ya dafina, si ndio? Mali ya maadini waitolea ngapi kiasi chake? Robo ya fungu la 10. Na dafina waitolea kiasi gani? Naam, waitolea kiasi gani dafina? Wewe dafina waitolea kiasi gani? Ha? Oh. Biashara ikiwa nimeianzisha na pesa ya Kenya, zaka yake nitapiga kwa hesabu ya pesa ya Kenya au nitapiga kwa pesa ya dola? Naam, tumefahamiana hapo. Zaka yangu nimeianzisha na dola, biashara yangu nimeianzisha na dola, wakati wa kutoa zaka nitapiga kwa hesabu gani? Ya dola. Na ndio hivyo hivyo, kama biashara yako umeianzisha na mali ya fedha au dhahabu, zaka yako utapiga hesabu kwa ile ambayo kwamba umeianzishia. Fahimtum? Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.